Mtazamaji wa Chimo Simulizi, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe na notification bell.
Devi, mimi sijala tangu asubuhi.
Kwa hiyo mimi nifanye nini?
Kweli unanunua chakula unakula peke yako?
Hiki chakula kinanitosha peke yangu.
Kwa hiyo mimi nikale wapi na tumbo elimo na huna huruma?
Huruma ya nini itolee mtumbo wako hapa?
Kuna usemi unaosema huwezi kujua thamani ya ulichonacho mpaka ukipoteze. Lakini kwangu mimi nilijua thamani yake, lakini niliamua tu kumchezea kwa makusudi. Nilipata mwanamke ambaye alikuwa zaidi ya mke. Alikuwa mlezi, msaidizi na rafiki wa kweli. Ingawa alinishinda umri kidogo, upendo wake kwangu ulikuwa kama wa mama kwa mtoto wake. Wakati nimefukuzwa kazi, yeye ndiye alikuwa akiamka saa 11 alfajiri kupambana ili mimi nile. Alinivisha nguo za gharama ili nisionekane mnyonge mbele ya wanaume wenzangu. Hakuwahi kunisimanga wala kuninyooshea kidole cha dharau. Lakini badala ya fadhila, mimi nilimlipa kwa sumu. Niligundua kuwa moyo wake wote umenasa kwangu. Nikajua hawezi kunifanya chochote. Basi nilianza kumfanyia vituko vilivyopitiliza. Nilianza tabia ya kumpiga. Haikuwa siri tena. Nilikuwa ninampiga hata mbele ya majirani. Nilimfokea na kumdhalilisha mbele ya rafiki zangu, ili tu mimi nionekane ndiye kichwa cha nyumba. Siku moja aibu ilifika kileleni. Alitoka kazini akiwa amebeba mifuko ya chakula kwa ajili yangu. Akanikuta chumbani kwetu nikiwa na mwanamke mwingine. Alilia kwa sauti ya kupasua anga. Kwa huzuni na maumivu alidondosha ule mfuko wa chakula.
Mume wangu ndo umefikia hapa?
Toka nje usinilipia starehe.
Badala ya mimi kuona haya, nilinyanyuka kwa hasira na kumwambia, hapa ni kwangu, nitafanya nitakalo. Nilimfukuza nje usiku ule ule akiwa na nguo alizotoka nazo kazini. Majirani walishuhudia kila kitu. Kwa aibu hiyo tulilazimika kuhama nyumba, na ndani ya mwaka mmoja tulihama nyumba tatu tofauti, kwa sababu kila tulipokuwa tukihamia nilikuwa ninafanya vituko vilivyozidi vile vya mwanzo. Lakini yule mwanamke kwa upendo wake wa ajabu bado alikuwa akinisamehe. Maisha yaliendelea. Ukafika wakati akapata ujauzito. Alidhani kuwa kiumbe alichobeba tumboni kingenilainisha moyo, lakini kwangu ilikuwa kinyume. Mimba ilipokuwa kubwa alishindwa kwenda kazini. Alikuwa mnyonge, alinitegemea mimi kwa kila kitu. Hapo ndipo nilipoamua kumkomesha kwa njaa. Nakumbuka siku moja nilirudi nyumbani nikiwa nimebeba mfuko wa chips kuku. Harufu ile ya kuku ilitanda nyumba nzima. Nilimkuta mke wangu mjamzito amekaa kwenye mkeka, amejiegemeza ukutani kwa uchovu. Nilivuta kiti cha mbao nikakaa karibu naye kabisa. Nikaanza kula kwa sauti na kumung'unya mifupa. Alinitazama kwa macho yenye unyevu, akasema kwa sauti ya kunong'ona,
Devi, mimi sijala tangu asubuhi.
Kwa hiyo mimi nifanye nini?
Kweli unanunua chakula unakula peke yako?
Hiki chakula kinanitosha peke yangu.
Kwa hiyo mimi nikale wapi na tumbo elimo na huna huruma?
Huruma ya nini itolee mtumbo wako hapa?
Alilia kwa uchungu sana siku ile, lakini mimi wala sikujali. Nilimaliza kula nikabeba mifupa na kuitupa kwenye ndoo ya takataka mbele yake, kisha nikaondoka kwenda kijiweni. Baada ya mateso yale kuzidi, mke wangu aliamua kuuza kiwanja chake cha akiba. Alinunua bodaboda ili iwe inamuingizia pesa ya kula yeye na kuandaa mahitaji ya mtoto. Lakini mimi nilikuwa kama mbwa mwitu. Nilianza kumvizia yule bodaboda. Nilikuwa ninachukua pesa yote ya hesabu kila siku na kwenda kuchezea na wanawake wengine. Mke wangu alipogundua alimwambia dereva asinipe tena pesa. Nilipogundua haya, hasira zilinipanda. Nikazidisha kisirani. Nilikuwa sirudi nyumbani kabisa, na mwacha mjamzito peke yake usiku kucha bila msaada wa mtu yoyote. Siku moja mke wangu alikuwa anajisikia vibaya sana. Mimba ilikuwa imefikia miezi 8. Aliniomba nimsaidie kutoa pesa kwenye simu yake ili aondoke kwenda kwao kwa ajili ya kujifungua na kupata uangalizi. Kweli nilichukua simu yake na kwenda kutoa pesa kwa wakala. Lakini baada ya kutoa pesa, message iliporudi nilishtuka kuona ana salio la milioni 4.5 kwenye simu yake. Moyo wangu ulipiga tap tap kwa tamaa. Bila huruma nikahamisha milioni 4,300,000 kwenye namba yangu. Nikamwachia 200,000 tu. Nilimrudishia simu yake huku nikicheka moyoni. Kesho yake mke wangu alisafiri. Kumbe wakati huo alikuwa tayari ameshaangalia salio la akiba yake.
Na alikuwa ameshajua kila kitu. Alijua nimeiba akiba yake yote ya mwisho, lakini hakusema chochote. Aliondoka huku akinitazama kwa mara ya mwisho kwa jicho la kwaheri ya milele. Alipofika nyumbani kwao, Mungu alimsaidia akajifungua salama, lakini alikata mawasiliano na mimi kabisa. Hakutaka hata kusikia jina langu. Aliniachia nyumba na kila kitu. Mwanzoni niliona ni sawa, nikajidanganya kuwa ile milioni 4 nitafanya maisha, lakini laana ya mwanamke mnyonge haina msalia mtume. Ile pesa iliisha ndani ya muda mfupi sana kwa mambo yasiyoeleweka. Nilianza kufukuzwa kazi. Kila nilipojaribu kufanya biashara ilikufa. Nilianza kuuza kochi, badala ya kochi nikauza kitanda, mpaka nikaanza kulala chini kwenye sakafu. Hatimaye nikafukuzwa kabisa kwenye ile nyumba kwa kushindwa kulipa kodi. Nilianza kuishi mitaani kama ombaomba. Kila njaa iliponiuma nilikumbuka vile nilivyokuwa nikila chakula na kumnyima mke wangu mjamzito. Siku moja nikiwa na zurura zurura mitaani, nilibahatika kumuona mke wangu. Alikuwa amependeza sana, akiwa na mtoto wetu mrembo. Anaishi maisha ya kifahari na amani tele. Nilijaribu kumkimbilia, nikapiga magoti mbele ya gari lake, huku nikilia na kuomba msamaha. Alishusha kioo kidogo, akanitazama kwa huruma kama mtu aliyemtazama mnyama aliyeumia. Kisha akasema neno moja tu.
Nisamee mke wangu tafadhali.
Nilishakusamehe ile siku nilipoondoka.
Aliondoka na kuniacha kwenye vumbi la barabara. Roho iliniuma kiasi cha kutaka kupasuka. Nimepoteza kila kitu. Nimepoteza utu, nimepoteza familia, nimepoteza hata mustakabali wa maisha yangu. Leo niko mtaani nikiwa naishi kwa masalia ya watu, huku nikijua nilikuwa na malaika ndani ya nyumba, nikaamua kumfukuza kwa mikono yangu mwenyewe. Majuto haya ni mzigo ambao nitaubeba mpaka kaburini. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa simulizi yetu hii tamu na ya kusisimua. Tafadhali niandikie kwenye comment ni kitu gani umejifunza kutokana na simulizi hii. Lakini pia naomba uniandikie unatizama simulizi hii ukiwa unatokea wapi. Tukutane tena kwenye simulizi nyingine. Bye.